Awali Mola Karima nijaalie uzima, kisha niweze kusema kisa kilonifikia. Kuna siku kwa yakini nikiwemo safarini, naenda tafuta kuni mwituni mbali hatua. Kuni nikazitafuta, mzigo nikaupata, nikajitwika kwa kata, nyumbani nikarejea. Hatua ndogo jueni, kaona kanga pembeni, nikashituka moyoni, kisha kuni nikatua. Hicho nilichokiona kilinishitua sana, nikamuomba Rabbana hofu kuniondolea. Nilimuona mujue mtoto hana mwenzawe, yupweke hapo hapo kanga amezongelewa. Hapo nikawa jasiri, nikamuomba kahari aniepushie shari, ndipo nikamchukua. Kumbe kuwa mzima analia na kuhema, nikenda naye kwa wema nyumbani kujilelea. Toka miezi miwili jamaa nampenda kweli, mwanaume yurijali, mwana nikajipatia. Nikawa na hangaika na siku zinaondoka, kijana akachuchuka akaweza kutembea. Nikahangaika naye aumwe na kesha naye, popote na kwenda naye, peke siwezi mwachia. Nikampenda mwanangu huyo dhaifu wa Mungu, aliamini ni wangu yule niliyemzaa. Mwana siku zikaenda, mamaye ananipenda, nami kwangu ni kidonda, siwezi kukichafua. Miaka 7 jamani, nikamfundisha dini anoyapenda Manani ya suna na ya sheria. Kamwambia ya halali kusoma nako kuswali, ya haramu awe mbali asije yakaribia. Kamsomesha chuoni skuli siku mhini, kwa baraka za Manani fahamu kamfungua. Kamaliza msahafu anasoma kinadhifu, akisoma hana hofu, mashallah nafurahia. Mashallahu akili matokeo ya skuli, wa kwanza au wa pili, watatu kwa kutelea. Akadeka kwangu mie na mimi nifurahie, mfano au yeye nami huchanganyikiwa. Akatimiza hakika 14 miaka, ndipo yawepo mashaka kwangu yakanitokea. Kuna siku ikabidi mimi nisikie hodi, nikaitika kusudi nipate kumtambua. Nikaitika karibu, hali nikihisi tabu.
Kanijibu pasi tabu, sawa nimekusikia. Na tukasalimiana hali ya kuulizana, kisha hapo akanena kile alichokijia. Nimekuja makusudi, wala nyuma sitorudi. Sasa ufanye juhudi mwanangu kunipatia. Nimemfata mwanangu awe mikononi mwangu, hakika wake uchungu mimi ndo ulonivaa. Nami katamka hili unieleze ukweli, ili niweze kubali ukweli ukishatoa. Utakapokosa moja utarudi bila hoja, hata kwangu hutokuja upuuzi kuongea. Basi akaanza sema yale yalopita nyuma, ukweli wote kasema hakosea hata moya. Nikamwambia ngojea wiki 3 subiria, nitakalo liamua nitakuja kukwambia. Jama huyo mwanamke silijui jina lake, na wala mtaa wake pale anojikalia. WEREVU niambieni, niamue jibu gani? Au nihame nyumbani, au nitajisumbua, au nende kushitaki, vipi nitafanya haki? Kumsamehe sitaki mwanangu wa kumlea. Kila nikimkumbuka machozi yananitoka, sipendi kuondoka mbali nami akakaa. Nalia kwa uchungu kwa kutupa nguvu zangu, kwa ndoto za mbele yangu nimepigwa na butwa. Tamati wangu utezi, kuendelea siwezi, nafuta yangu machozi, maliwazo na ngojea.
Barabara kabisa, ndugu msikilizaji.